Ndege zisizoendeshwa na rubani, yani drone, zimeshambulia na kulipiga ghala la silaha ndani ya Urusi usiku wa leo, eneo ambalo pia ni kiwanda cha kijeshi kwa ajili ya kutengeneza silaha. Shambulizi hilo limeleta wasiwasi wa mlipuko. Taarifa hizo ni kwa mjibu wa chanzo cha usalama ambacho hata hivyo hakikuwa tayari kutaja jina. Chanzo hicho kikizungumza kwa sharti la kutotaja jina kimeliambia shirika la habari la Reuters kwamba ghala lenye ukubwa wa eneo la mita za mraba 9,000 sawa na kilomita 9 za mraba ndani ya Urusi katika mkoa wa Voronezh, mkoa ambao unapakana na maeneo ya Ukraine yaliyonyakuliwa na kukaliwa na Urusi tangu mwaka 2022. Urusi ina kiwanda cha kutengeneza na kuhifadhi makombora ya kushambulia kutokea ardhini, vifaru vya kivita, bunduki na risasi katika ghala hilo. Alexander Gusev, gavana wa mkoa wa Voronezh, ametangaza hali ya dharura kwa muda baada ya shambulizi hilo na kulazimika kuwahamisha baadhi ya wakazi wa mkoa huo, ingawa hakuna vifo vilivyoripotiwa. Hata hivyo, Urusi nayo imejibu kwa mfululizo wa mashambulizi kwa kushambulia hospitali kubwa ya watoto katika jiji la Kiev na kuyalenga majiji mengine. Katika mashambulizi hayo watu 41 wameuliwa na wengine 112 kujeruhiwa nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelitaka Baraza la Usalama kuchukulia hatua Urusi. Naye afisa wa Umoja wa Mataifa amelaani shambulizi hilo la Urusi. Denise Brown, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Ukraine, amesema sio sawa kwa watoto kuuliwa na kujeruhiwa katika vita. Chini ya sheria za kimataifa, hospitali zinapewa ulinzi maalum, raia wanapaswa kulinda, amesema Denise. Naye mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amelaani shambulizi hilo, akisisitiza tena umuhimu wa haraka wa kupewa mfumo wa ulinzi wa anga kwa Ukraine. Kwa upande mwingine, rafiki wa Urusi nchi ya China kupitia kwa rais wake Xi Jinping imetaka kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia Urusi na Ukraine kurejesha mazungumzo ya kusaka suluhu. Rais Xi Jinping amenukuliwa na shirika la habari la China CCTV akisema kuwa kusitisha mapigano inaweza kutokea pale tu mataifa yenye nguvu yatakapotoa msukumo chanya kuliko msukumo hasi. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe kwa habari saa 24.